Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Karibu kwa somo la leo. Linasema isome vyema na ishughulikie madhabahu yako ya asilia, hasa kifamilia. Mimi ni Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hili somo ni muhimu sana kwa kina mama ninaoongeaga nao, kina mama na kina mabinti wanaofuatilia masomo yetu, wale tunaowashauri. Hili ni kwa ajili yenu, na pia hii ni kwa ajili ya mteule yoyote yule aliyeokoka, mtu yoyote aliyeokoka, lakini anaona maisha yake yanaenda, haelewi yanaenda vipi. Hebu tuombe ili Roho Mtakatifu atusaidie katika somo la leo. Mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi hii umetupatia kwa neno lako. Bwana Mungu, tunakabidhi akili zetu, fahamu zetu, nafsi zetu, roho zetu kwa somo hili, tukiomba Roho Mtakatifu akawe ndio mwalimu. Ninaomba mimi ninyenyekee, nishuke chini, wewe tumia viungo vyangu jinsi unavyopenda kuzungumza hili somo, ili na ninapolitoa na mimi nikapate somo na yule anayelipokea likamsaidie. Bwana, tunaomba ukawe nasi mpaka mwisho wa somo hili. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Amina. Hapa ninamaanisha nini somo hili la leo? Kuna somo ambalo tulifundisha kitambo. Mimi nilivyofundishwa hili somo la madhabahu lilinisaidia sana kuelewa vitu vingi katika maisha yangu, na wengi ambao nimejaribu kuwaelekeza. Unajua kuna mapito unapitia, unakuta mtu unapoteza nguvu nyingi sana kulalamika, kunung'unika, kutahayari, kuwa na hofu, yani kuwa unahangaika tu badala ya kuwa na mwelekeo ambao unaleta faida, unakutoa pale ulipo kwenye changamoto. Na kuna njia ambayo madhabahu yako inaweza, mapito yako ya maisha, niseme mapito ya maisha, yanaweza yakakupitisha ukapita kwa njia ambayo ukawa ni machukizo mbele za Mungu. Unakumbuka wana wa Israeli kwa kulalamika kwao walimkasirisha Mungu kiasi kwamba alibaki Caleb na Joshua kama sikosei. Yaani kizazi au vijana hao ndio waliofanikiwa kuona nchi ya Kanaani kwa ile kuwa na shingo ngumu, na hasa dhambi ya kulalamika inamuudhi sana Mungu. Sasa unakuta mapito yanakupitisha, unabaki wewe ni mtu wa kulalamika, kama vile Mungu hana nguvu. Yaani niseme hivi, unamwaibisha Bwana Yesu kiasi gani? Kwa kifupi, mapito, unakuta mengine mapito unapita, unamwaibisha Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Watu wanakuona umeokoka, lakini wanaona, wanasema kama kuokoka ndio hivi, mimi siokoki. Huyu anatuambia tuokoke, mbona yeye mwenyewe hivi na hivi na hivi? Kumbe kuna mambo mengine yanasababisha. Kimojawapo ni hiki. Hiki ni sehemu mojawapo tu. Si ziko sababu nyingi za mtu kujikuta na mapito yani yasiyokuwa na mwisho, mateso yasiyokuwa na mwisho. Kuna sababu mbalimbali. Hebu nizungumzie kwenye kipengele hiki. Hakikisha unaielewa na kuisoma vyema madhabahu yako na uishughulikie, yani asilia mlikotoka, wewe ulivyozaliwa. Usidharau jinsi ulivyozaliwa. Usidharau mama yako ilikuwaje akakuzaa. Kama alikuzaa kwa lile tendo lilikuwa ni la kulazimishwa, alikuzaa nje ya ndoa, alikuzaa ameingilia ndoa ya mtu. Kuna dhambi, haleluya, za wazazi wetu na mababu zetu tunaziishi na tunahukumiwa bila kujua. Hebu tusome Maombolezo 7. Maombolezo 7, fungua Biblia yako, Maombolezo 7, tuanzie mstari wa 7. Inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuu, kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Huwajia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huyachukua mawe ya kusagia Na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu, kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni tena. Mpendwa, madhabahu iko hivi. Huwa nawaambia wapendwa, elewa ndani yako ya moyo wako, nafsi yako, na elewa katika mazingira unayoishi, nyumba unayoishi sasa hivi, kama umepangisha au ni ya kwako, katika shamba ambalo unamiliki au unakodisha, katika sehemu yako ya kazi, katika eneo lako la biashara, lazima ipo madhabahu. Madhabahu sio lazima ionekane. Madhabahu inawezekana iwe nyingi, hasa zenye nguvu ni zisizoonekana. Moja, kila madhabahu ni sehemu ya kwanza hiyo. Kila madhabahu ina Mungu wa madhabahu. Hiyo ni sehemu ya pili ya madhabahu. Aidha Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli, au miungu mingine. Huko ni mizimu, chochote kile unachoita huko, watu wanaamini miungu mingine. Tatu, kuna kafara za madhabahu ambazo kwa Mungu wa Israeli sisi tunaabudu, tunasifu, tunaomba, tunafunga, tunatoa miili yetu kama dhabihu iliyo safi. Hao kwa jinsi gani? Kwa kuishi kwa utakatifu ndani na nje. Unafunika kichwa, unaomba, hauli vitu unavyojua hivi vitu ni najisi. Yaani nazungumzia kula vitu ambavyo vinaitwa junk food. Hauli vitu unajua hivi kitu hichi kimetolewa kafara kwa miungu. Ukitaka maelezo zaidi tutakueleza. Unajua kabisa huyu aliyechinja hii nyama, haleluya, alisema maneno fulani kwa Mungu wake. Alafu unakula wewe ukijua bila kuomba. Unaweza ukaenda ukanunua nyama yako au kuku wako kwa mtu ambaye hajachinja kwa kusema maneno hayo. Hicho ni mimi ni mwongozo ambao mimi nilipewa mimi binafsi. Sasa kama unakufaa utumie, utendee kazi. Mimi nielekezwa hivyo. Kuna siruhusiwi kula nyama imetamkwa maneno yale. Siruhusiwi. Kwa hiyo mimi naenda, nikienda sokoni kutafuta kuku, nafanya nini? Nauliza, kijana, wewe unaitwa nani? Yaani niko hivyo. Ah, sawa. Ubarikiwe. Haya. Nauliza mpaka nipate kijana angalau najua hata sema yale maneno. Sasa huku nchi za nje tunafanyaje? Huku nchi za nje kuna maduka. Haleluya. Maduka ambayo unajua wanakula maduka ya vyakula wale wanaosema hayo maneno. Alafu kuna maduka hayo wengine wanachinja tu wazungu, wanachinja wa Spanish, wa nani. Najitahidi na Mungu anajua najitahidi. Ina maana tunazungumzia kafara za madhabahu. Kafara za madhabahu, yale maombi, unatakasa madhabahu ya pale, maombi, kufunga, kutunza utakatifu. Huruhusiwi mambo machafu yakaonekana kwenye nyumba yako. Una TV lakini umeweka amri kali. Sitaki bongo flavor kwenye TV yangu. Sitaki mambo ya matamthilia ya ovyo kwenye Unataka Mungu akuheshimu na shetani akuogope. Kuwa serious kwenye mambo haya. Tunza madhabahu ya nyumba yako. Ninazungumzia kuelewa madhabahu yako. Haya, nisiwe somo likawa refu sana sana watu wakachoka. Haya, twende. Hiyo sehemu ya tatu ya madhabahu. Kuna kuhani wa madhabahu. Samahani, kwenye sadaka za madhabahu sijazungumzia upande wa pili. Upande wa pili si ndio yale makafara yale, wanachinja kuku, wanachinja mbuzi, matambiko yale, manyimbo yanayoimba kwenye matambiko, mangoma yale, wanaua wengine mpaka watu, mambo yale ya kinajisi ya kuzimu yanayofanyika yanamtumikia nini? Yanatumikia madhabahu ile ya nini? Ya upande tofauti na Mungu wa Israeli. Haya, twende kwenye sehemu ya nne ya madhabahu, kuhani wa madhabahu. Wewe ni kuhani wa madhabahu ya ndani ya nafsi yako. Wewe ndio utasababisha hali ya kiroho ya ndani ya nafsi yako na roho yako impendeze Mungu, ikaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu au ikaribishe mapepo. Wewe ndio unawajibika. Wewe ndio uko responsible. Madhabahu ya nyumbani kwako, wewe kama ni baba au mama, samahani, kama wewe ni mama mwenye nyumba au kijana unapangisha sehemu ile, unahakikisha nyumba yako unaomba, unafunga. Huangalii vitu vichafu kwenye simu, huangalii vitu vya mzaa kwenye simu, huangalii mipira ya kucheza hii. Ni ibada za sanamu, achana nayo. Tamthilia, achana nazo baba, achana nazo kijana, Achana nazo. Jitoe mwili wako kama dhabihu iliyo safi. Tumeitiwa kutembea njia iliyo nyembamba. Wewe ni kuhani. Usipoomba, usipofunga, unatoa sababu za kuomba. Sijui nina sababu hizi naweza kufunga. Ni mwenyewe utakuwa responsible. Ukifunga macho kwenye mauti, utajibu majibu magumu sana. Nimewaambia kina mama kwenye ujumbe uliopita, nilikuwa nazungumzia kuhusu kuomba. Ni mimi nimeshajua kina mama wanafunga huku wana wajawazito, tena ujauzito mkubwa kabisa. Anafunga huku ananyonyesha. Kama ni mlo mmoja, milo miwili, unataka uweke madhabahu yako iwe moto, iwe safi. Ambao wanatoa sababu ni wale ambao hawajapitia mapito magumu. Nimejua kina mama waliopitia mapito magumu walikuwa hawana sababu, yaani walikosa sababu. Na Mungu aliwajibu kwa njia tofauti. Nakupa mifano ya watu ambao waliamua na Mungu akawavusha. Usiruhusu vitu vichafu, vibovu, umbea ufanyike kwenye nyumba yako. Definitely usiruhusu ushirikina. Kama una wadada wa kazi wakija nyumbani kwako na wewe umeokoka, waambie hapa ni sehemu takatifu. Hapa tunafunika vichwa, hatuvai nguo za kubana zilizokosa heshima, na hapa ndani tunaomba usiku. Najua wasaidizi kuwapata ni kazi, lakini kuna ushuhuda. Kuna mama mmoja, dada mmoja namfahamu, alisubiri msaidizi kwa muda mrefu, akaweka sheria zako hizo ngumu. Kama hakubali hivi, si hapana. Akateseka na watoto wake, anatunza watoto wake. Mungu alipofungua mlango, walikuja nadhani 4 au 5 kwa mpigo. Yaani 4 5 ambao wako tayari kukutana na masharti yake. Ninakufundisha jinsi ambavyo ukisimama na Bwana Yesu atakuheshimu. Tuendelee. Sehemu ya tano na ya mwisho ya madhabahu ni nia ya madhabahu. Unaona, madhabahu ya ndani yako wewe ni ya kukusaidia wewe siku ya mwisho ukaingie mbinguni, usiingie jehanamu. Ndio nia kubwa. Yaani yote hayo tunayofanya, hata mimi ninaoongea na wewe hapa, ninatimiza kile ambacho Roho wa Mungu amenisukuma ndani yangu kwamba nina nafasi ya kuongea. Nikiongea hivi nitamsaidia angalau mtu mmoja akasogea karibu na Mungu, kwa sababu mimi pia sitaki nihukumiwe kwa kukalia na kunyamaza, kuwa mvivu na mzembe, kusema watanionaje, niko busy na mambo mengi, kwanza eti nisiongee, nitahukumiwa siku ya mwisho nisiposema. Na wewe hivyo hivyo, usipotunza utakatifu ndani na nje utahukumiwa. Usiposhiba neno la Mungu ukalitii utahukumiwa. Hujaelewa uokovu unaendaje? Uokovu ni sawasawa na Matendo ya Mitume 2:38. Tubu, ubatizo kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hujui mchungaji anayebatiza, tutakuelekeza. Kuna watu wamesafiri kutoka mkoa mwingine kwenda mwingine wakabatizwe tu. Uko serious na kuingia mbinguni? Haya, tatu, unajitakasa, unajifunza neno la Mungu, unaomba, unafunga, upokee Roho Mtakatifu wa kweli. Wa kweli, sio wa kuwekewa tu mikono hivi mba, unakuta unapokea roho zingine. Sasa hapa nimeongea kwa kifupi. Isome vema madhabahu yako na uishughulikie. Sasa nimeeleza background, madhabahu inakaaje na inatokana na nini. Sawa, sasa twende kwa yule mtu ambaye hajaokoka, anafanya chochote anachotaka. Huyo tayari yeye anaona ana sababu za kumtosha, anafata dini, anaendekeza mizimu, matambiko ya mizimu, anavaa anavyotaka, kwa sababu after all ni ushamba. Mungu hayuko hivyo. Mungu anaelewa bwana. Mungu hakutaka tuteseke. After all tunaokoka kwa neema. Anatoa sababu zinazomtosha, anavaa anavyotaka, mawigi, anavaa hafuniki kichwa, kwa maana hiyo ni too much. Hiyo ni siasa kali. Na tumeambiwa tukienda mbele za Mungu mwanamke anatakiwa afunike kichwa. Wengine kwa taarifa yako, kuna kina mama wameamua wanafunika kichwa masaa 24. Mimi ni mmoja wapo, nafunika kichwa changu masaa 24. Na kazini wananishangaa kwa vizuri. Ninafanya kazi na watu, hata wale tunaowahudumia wanasema, yani wewe kila wakati uko msafi, umependeza. Na ninavaa sketi ndefu mpaka chini ya magoti. Ninachukua nguo zangu, natafuta vitambaa vinavyofanana na nguo, ninakuwa ni msafi tu. Na sivai mahereni wala sivai nini. Ninakupa shuhuda kwamba inawezekana. Tunaishi kwenye nchi za baridi. Tunanunua soksi ndefu kwa sababu sivai suruali, sivai pajama, sivai ya kulalia wala ya kufanya kitu chochote. Ninavaa soksi ndefu Ikiwa baridi ni tunaendelea, ndefu nzito. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokutunza utakatifu. Nazungumzia isome vyema madhabahu yako. Nashuhudia umomo katikati katika somo. Sasa mpendwa, ni hivi. Kiroho, kama unasumbuliwa na matatizo ya kiroho, unasumbuliwa na nguvu za giza, unaota ndoto mbaya usiku za kushambuliwa, chunguza wokovu wako, achana na kukamata dini ambazo haziamini Biblia. Kumbuka, ingia channel ya Promova, tafuta shuhuda mle, au tafuta channel inaitwa Shuhuda za Kweli. Tafuta channel zinaita haleluya, ziko channel nyingi tu zinasema kuzimu na jehanamu na mbinguni. Shuhuda Mungu kwa nini katupa siku hizi? Kwa sababu watu Biblia hawasomi, wengine wanasoma kama hadithi, wengine afahamu zao. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, ujue kusoma Biblia itakuwa ni changamoto. Sio kwamba uache, pambana. Ndio mapepo yatakutoka hivyo. Mimi nawajua watu mapepo yaliwatoka mengine kwa kusoma tu neno. Wakaona huyu madhabahu yake ni ya moto, hatuwezi kukaa humu ndani. Walitoka. Kwa hiyo hakikisha unaishi vizuri na Mungu. Hakikisha unatunza utakatifu niliyoongea. Alafu epuka mambo ya mila na desturi zingine. Matambiko achana nayo. Wacha usemwe, wacha wakutishie uhai wako, wacha wakutamkie. Kuna vijana tunawashauri wametamkiwa, tutakuona, maisha yatakushinda wewe. Unakataa kuja kwenye matambiko ya familia eti umeokoka. Mshike Yesu. Mwanadamu hana mbingu ya kukuweka, hana jehanamu ya kupeleka. Utasimama mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe. Kingine, kataa mambo ya ushirikina. Kama una watu wa karibu, kumbuka hivi, kama una ndugu zako wanashiriki ushirikina, hasa ambao mmezaliwa tumbo moja, usiache kuomba. Tubu kwa niaba yao. Wewe omba Mungu awafungue macho, waachane na hayo mambo ya dhambi, alafu omba ulinzi kwa ajili yako. Usiombe kupiga mtu yoyote. Usiitie moto mtu yoyote. Wewe omba ulinzi. Vitu vyako na Mungu wako na watu wako, ombea wokovu. Hatuna haki ya kuua mtu, kwa sababu kweli ukiitia moto, moto unakuja, utaua mtu bure. Waombee waokolewe, omba ulinzi. Ondoa, ng'oa yale mapepo. Kwa mfano, una watu kwenye familia yako wanasumbuliwa na mapepo ya ulevi, madawa ya kulevya nini. Ukishajiweka vizuri hivyo na tabia yako ukaiweka vizuri, usemi umbea, huonei watu wivu. Kuna watu yani wameokoka miaka mingi lakini wana wivu na watu. Wanawaza watu vibaya. Wanaonea watu, wanatamani vitu vya watu. Wanavunja, yani kwa kifupi, wanavunja amri 10 za Mungu. Sasa wanashangaa kwamba wakienda kuomba maombi yale yale miaka nenda miaka rudi, Mungu hawezi kujibu. Badilika mpendwa. Ninazungumzia ushirikina. Tubu kila siku kwa ndugu zako wanaoshiriki ushirikina. Kama unajua wapo kwenye familia yenu, tubu kila siku. Afu wewe jiombee ulinzi. Wewe ndio Mungu utashangaa na kutengenezea njia. Usitumie muda wako mwingi kuwaogopa, kuwazungumza. Nguvu zao ziko chini ya mamlaka ya Bwana Yesu. Usiwaogope. Hata ukiona kelele nje ya nyumba yako, kuna wengine wana changamoto, wachawi wanawasumbua, wanapiga kelele. Ina maana mpendwa, madhabahu yako bado dhaifu. Madhabahu yako haina moto wa kutosha kutisha yale mapepo. Sikiliza nilichokufundisha kuanzia mwanzo. Ukitunza yote hayo, unatunza utakatifu ndani na nje, wokovu wako ni wa uhakika. Nakwambia shetani atakuheshimu nyumba yako. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anatoa shuhuda kwamba walijaribu kwenda nyumba fulani ya mtu mpendwa ameokoka. Wanasema walikutana, si unajua wachawi wanaingia kwenye kona za nyumba. Walikutana na watu wameziba zile kona, wana upanga una moto, watu warefu. Sasa niambie, nasema elewa, isome madhabahu yako vizuri. Ukisoma ukaona kwetu, hapo nimezungumzia nini? Ushirikina. Ukiona watu unahisi au unaona wanafanya ushirikina, wewe usijiaminishe rohoni, usiwahukumu, usiwaseme vibaya. Ingia magotini. Haya magoti, sugua magoti haya. Wengine magoti unakuta umri magoti yanauma. Unapiga magoti saa ya kuomba, alafu yakiuma sana unasimama sekunde 2-3 unarudi tena magotini. Unataka kumgusa Mungu, unataka kugusa upinde wa nguo yake, wa vazi lake. Magotini mama. Tunapiga magoti, kumbuka tunafundisha somo la maombi, nitasema hapa kwa kifupi. Unapiga magoti saa ya kutubu na saa ya kuleta hoja zako mbele za Mungu. Ila saa ya kupambana unararua, Unang'oa mapando ya adui, unakuwa umesimama. Kwa sababu huwezi kung'oa mapando ya adui umepiga magoti. Umeelewa? Haya, tuendelee. Kwenye mahusiano, unaona kuna changamoto kwenye ndoa. Kwenu hawaolewi au wakiolewa ni vita. Kwenu watoto hawajatulia, ni vurugu tu, hawasomi, hawafanyi kazi. Watoto ina maana bado madhabahu bado. Kuna somo nimetoa linasema bado hujaomba. Je, umeomba vya kutosha? Hilo somo. Bado, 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 bado. Ina maana ni yani kuna kama ni tamko lilitamkwa, kama ni kitu kimefanyika, kitabadilika kwa mbinu za kiroho na za kimwili. Watoto waliotukutu, unaomba, unafundisha neno, kama wako ndani ya nyumba yako wanakariri maandiko kwa lazima. Kumbuka maandiko yanaondoa pepo. Pamoja na kwamba kunaweka uwepo wa Mungu ndani ya mtu, yanakemea, yanafukuza pepo. Nimeona kabisa kwa mfano, unaombea, unafunga kwa kuomba, unafundisha neno, unakaririsha maandiko, unawakalisha chini kila siku jioni, saa ya ibada ya nyumbani. Hebu badilisha madhabahu ya nyumbani kwako ili shetani aache kukuchezea. Haya masomo yako mengi, tunatoa audio, mjaze kwenye flash, mfundishe nyumbani kwenu. Ukitaka mafundisho haya yapo. Ukitaka mafundisho yaliyochapishwa yapo, tunaweza kukupatia. Fundisha watoto wako neno. Kwa nini? Kama umeokoka, ukalishi mtoto wako kafundisha neno, unadhania utaingia mbinguni, utakuja kushangaa. Mimi nilionywa hilo onyo, nikaambiwa kama hufundishi ukaombea kwa kufunga, utakuja kuwa hatiani, damu yao itakuwa juu yako. Wewe unayenisikiliza hili somo, Roho wa Mungu amenisukuma nilifundishe, kwa sababu kuna angalau mtu mmoja tu nitadaiwa damu yake. Ndicho maana nafundisha. Mahusiano, nazungumzia mume. Mume hajaokoka. Huna amri ya mume, huwezi kumlazimisha kitu, anafanya anachoona kinamfaa. Mpendwa, anza rohoni, usimhukumu huyo mume. Madhabahu yako ndio ilimvutia kwako. Kuna kitu kwako ulikuwa umekaa kikavutia mwanaume wa hivyo, usimlaumu bure. Haya, pili, usimhukumu. Tatu, usimdharau. Hata kama ni mlevi wa kwenda anajichafua huko, mnaenda mnamchukua, wanakuletea, unamsafisha. Mama, kuingia mbinguni ni njia mnyembamba. Kila mtu ana msalaba, huo ndio msalaba. Ila kama kuna mateso ya kupigwa, anataka kukuua, fata usalama, fata washauri, usikubali ukauawa ndani ya nyumba. Bado utauawa na uchungu, kwa sababu anapokupiga unaingia uchungu, unaingia hasira, ni jehanamu. Sasa ni afadhali tafute amani, ashauriwe, na wewe ukiomba kwa bidii. Tena wewe ndio una sababu ya kuomba kuliko watu wengine, ila usikubali mtu akakuua ndani ya nyumba. Mahusiano, mume unampikia chakula, unamuhudumia kama mke, hiyo nafasi yako ni ya kuomba. Unapika, unaomba, unatumika kwenye ndoa yako, unaomba kwa kila njia. Tunza utakatifu, tunza utakatifu. Sasa mume anayekwambia anataka uvae mini sketi, uvae mawigi na marasta, sijui upake makeup, hana mbingu ya kukuweka. Unasema baba, ninakupenda na ninakuheshimu, ila ninamwogopa Mungu zaidi. Mungu naye atakusikia, atakupigania. Utakuwa msafi. Si nimekwambia mimi kazini, hata kuna siku hata nilikuwa naendesha, akasimamisha gari tu pembeni hivi kwenye taa. Watu tu wa baba wawili wamesimamisha gari pembeni kwenye taa, barabara mbili, mnaelekea kumoja. Nikaona wao wana shida nini? Roho wa Mungu akasema, wewe wasikilize tu, sio kwamba wanaharibu chochote, kwa sababu ninaweza nikapata nafasi. Bwana Yesu akubariki. Nilikuwa ni Jumamosi. Wakasema, mama, tunaomba kusema. Kwa kweli nilikuwa nimefunga kilemba changu cha Kiafrika. Tunasema kwa kweli umependeza, unaonekana wa heshima. Tunaheshimu sana mama wa Kiafrika. Mimi ndo nikapata kinafasi. Nikasema Bwana Yesu awabariki. Mimi ninamtumikia Yesu. Msisahau kesho kanisani. Kweli asante kutukumbusha, tutaenda, tutaenda, tutaenda mama. Mmoja na sigara mdomoni hivyo, lakini nilipata nafasi ya kufanya nini? Kushuhudia mtu Bwana Yesu. Ukute walienda kweli kanisani. Na niliendelea na safari yangu, niliwaombea kiukweli, niliwaombea. Mungu anawajua. Umeona mahusiano kazini, usiwe na kinyongo na watu.
Yaani adui zako jua jinsi ya kudeal nao. Adui msamehe haraka, asikuwekee makwazo ili uombe Mungu akakusikia. Adui ni mtego wa shetani ili maombi yako yasifanye nini? Yasisikilizwe. Nazungumzia adui nini? Adui kuna yule mtu anakufanyia mabaya kabisa makusudi. Tunao kila mahali, mtaani, kazini, kwenye familia, wapo. Yaani tu anakusema vibaya, samehe bure mapema, waweke kwenye listi yako ya maombi. Bwana Yesu, namuombea huyu, msamehe kwa kunifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Naomba umtengenezee jinsi ya kupokea neno la Mungu akaokoka, aokoke. Namuombea ugonjwa wake kama ni mgonjwa. Naombea ndoa yake iwe na baraka. Naombea watoto wake. Tumeambiwa tuwaombee adui zetu. Sasa sisi tunatii neno la Mungu. Nakupa siri ya kufanya nini? Madhabahu, mazingira yako isikushinde. Yaani mwingine yani kuna mwingine shetani anajua huyu kwao kuna huyu ana madhaifu ya hasira, atakuletea watu kukukwaza. Uchumi. Kwenye mambo ya uchumi, angalia wa kwenu. Kama kwenu hawajavuka, mpendwa, utavuka kwa mbinu za kiroho na za kimwili. Namaanisha nini? Za kiroho ndio haya ya kufunga na kuomba na nini. Kimwili, hakikisha pesa yako unaidhibiti vipi? Je, una roho ya chuma ulete? Ukishika pesa, kwa sababu utoe fungu la 10. Kwa hiyo ukishika pesa, magonjwa ndio hayo, emergency ndio hizo, shida ndio hizo, michango ya harusi wewe uchanganui, misiba yote wewe uwazike watu wote duniani. Mpendwa, tumia hekima. Sio misiba yote unatakiwa uchange. Ya kwenye magrupu hayo sio yote. Kuwa na malengo. Ukipokea pesa, fungu la 10 kwanza weka pembeni. Cha pili, kuna kile akiba. Hata kama unaingiza shilingi 10,000 kwa siku, weka akiba pembeni, haiguswi hiyo kwa chochote kile. Wakitoa sadaka watoto yatima, changia kidogo, changia kile ulicho nacho. Alafu fanya malengo, acha kuwa na makuu. Nimetoa mfano, uchumi wako unayumba, huna mradi unaoingiza vizuri, lazima mtoto anataka asome nini private, si ndio mwanzo wa kuanza kutumia mbinu zisizokuwa halali upate pesa ili usomeshe watoto, ili wewe uonekane. Kiburi, acha kiburi, jishushe, jishushe. Somo la unyenyekevu ni zuri sana, jishushe. Ishi kwa kawaida tu, sio lazima nguo mpya. Acha ile kifungo, na kicha ni kifungo. Kuna watu lazima kifungo, kila harusi awe na nguo mpya, kila birthday anunue nguo mpya. Watoto sijui birthday mapati, na unaona watu tuliookoka tusherekee ma birthday, tuliachaga sisi. Krismasi ndio mbio mbio, watoto walishawazoesha mazawadi. Soma somo la birthday la Krismasi, utaona ufanye vipi. Miradi, anza miradi unayoweza kuafford. Anza miradi unayoweza kuafford. Usitake miradi ya kuchukua eti mkopo. Madhabahu yako haijatulia. Hujaweza kuwa na mradi wa kuingiza faida ya shilingi 100,000 na faida hiyo ikakaa. Unataka kuchukua mkopo wa milioni 5. Huo ni mtego wa shetani. Na tumeshaona kwenye shuhuda zinasema ukiwa na madeni mbinguni huingii. Sasa madeni, lipa madeni. Andika yote, mwambie Mungu, umenikumbusha haya madeni na nikumbushe mengine yote ambayo sijalipa. Ninaomba nishughulike kuyalipia haya. Utaona Mungu atakutengenezea njia, utayalipa. Na hata kama unalipa kidogo kidogo, ukafariki ukiwa katika ile hali unayalipa, Mungu atakurehemu kwa sababu umeyatambua, umeyatubu na unayashughulikia. Ninazungumzia kushughulikia madhabahu. Ielewe, usishangae shangae kwamba kwa nini mimi hivi. Unaanza dhambi ya kulalamika. Unashangaa nini? Kwenu hawajavuka kiuchumi, wewe ndio unaanza kusubutu. Lazima upitie changamoto. Kwenu hawajajenga, mnajenga kwa vita. Usishangae. Tumia mbinu, pambana. Upambana. Kwenu mashamba, mnatoa mshahara, mnalipa wafanyakazi shambani. Badilisha hiyo, kataa hiyo hali kwa maombi na kwa mbinu. Uliza, leo tunaingiza kiasi gani hili shamba? Kila siku ninalipa mshahara, sioni kinachozalishwa. Ingia shambani, omba, takasa, ulizia, jamani kitu gani kina faida? Na tena kwenye kiuchumi nitasema hiki, wapendwa mnaonisikiliza, kina mama, Njaa inakuja. Hamjaona dalili? Sisi huku nchi za nje walishaona dalili kuanzia wakati katikati ya Corona 2020. Tukagundua kumbe wazungu wanatunzaga chakula ndani. Yaani leo hii mzungu anakula chakula amekihifadhi miaka 10 iliyopita. Anachagua chumba ndani ya nyumba, anatengeneza store. Sasa mazao yakiwa bei chini, nunua weka ndani. Tumia yale, kuna magunia yale ambayo yaingizi wadudu yale. Nayo kwanza bei nimegundua zimepanda nazo. Kwa sababu tulikuwa wakati wa kuvuna unaona bei ilikuwa na rahisi, imepanda. Tunza chakula. Sindika vyakula. Kausha nyama, kausha samaki. Unatunza chakula vizuri. Kama unaweza kununua freezer, weka freezer. Kama fridge, msifuje chakula. Usifundishe watoto wako lazima wale wale nyama kila siku. Wale maharage, kunde, njegere, choroko, zote zote zina afya. Kiuchumi, zindikeni chakula, jifunzeni kutengeneza chakula wenyewe. Unga wako saga mwenyewe. Wengi mnafanya hivyo, hamna shida hiyo, ila tunzeni vyakula ndani. Ninazungumzia madhabahu kwamba uisome. Uisome. Cha muhimu zaidi, haleluya, Isome kwa kupitia ndugu zako, angalia historia ya baba yako, uliza babu yako, babu yako, bibi zako, mama yako. Ona mapito aliyopitia, andika yale makosa aliyofanya, yatubu, Alafu kataa. Wewe unaomba unakataa. Hapo ndio umeona wale wanaosema, unaona kwa mfano mifano yetu tunavyoomba, tunaomba muda mfupi mfupi kumsaidia mtu kupata ile mlolongo wa maombi. Lakini unaweza kuomba masaa hata mawili. By the time umetubu kwa ajili yako, ukatubu kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako, ukatubu kwa ajili ya watoto wako wakubwa na wadogo, ukamaliza ukatubu kwa ajili ya kaka zako, dada zako, watu wote kwenye project zako. Dakika 15 nzima au zaidi ni kutubu tu. Ukamaliza ukaanza kushukuru. Wewe si Mungu kakuamsha asubuhi una pumzi ya uzima, hauko kwenye oksijeni. Miguu yako, shughuli zako unaenda unazifanya bila tatizo. Hamna njaa ndani ya nyumba, mna pa kulala, mlali nje. Kushukuru Mungu, ukamaliza, ukamsifu, ukamhimidi, ukambariki, ukamtakasa kwa mambo yake yote aliyokufanyia mema, hata kwa ajili ya wokovu tu, uzima wa milele, neno la Mungu. Mengi ya kumshukuru ni mengi. Huwa namshukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu wanaofundisha injili ya kweli. Namshukuru kwa sababu wanatusaidia. Wanatusaidia sana. Haya, ukamaliza, ukaleta haja mbele za Mungu magotini. Kumbuka kutubu na kuleta haja mbele za Bwana, au hapa katikati tu kwa kumsifu, ni vizuri kwa magotini. Haya, ukamaliza magotini. Usipeleke haja zako kwanza, yani shida zako kwanza, peleka shida za watu wengine. Humjui mtu mgonjwa, hujui mtu anaye matatizo ya ndoa, hujui mtoto wa mtu ambaye amefungwa kwa njia moja na nyingine, humjui mtu ambaye ana tatizo la uchumi, hujui mtu ndoa wanataka kuachana, hujui watumishi wa Mungu wewe. Peleka haja za watu wengine, shida za watu wengine kwanza. Tena siku zingine toa sadaka. Maombi yako wewe, unaamka usiku saa 6, unaombea tu watu wengine. Hamjajua siri jinsi ya kumgusa Mungu. Unataka wewe ukija kukutwa mbele za Mungu, unaambiwa huyu aingie. Japo ana mapungufu hapa na hapa, ambao unatubu sasa na anapambana kubadilika, unaambiwa ingia. Huyu watoto wake ni wabishi, mume wake mbishi, amekataa kuokoka. Lakini hebu ona, kwa wiki alikuwa anafunga na kuomba mara ngapi? Kila siku akiomba alikuwa anawataja, alikuwa anawataja. Alikuwa anawafundisha neno, alikuwa anawafundisha neno. Nyumbani kwake alikuwa anajaribu kuambia watoto wake hataki vitu vichafu visikilizwe mle. Alikataa kumnunulia mtoto wake mdogo simu kwa sababu ni bado mdogo. Na mume wake alikuwa anajaribu kumwombea na anamshirikisha neno la Mungu. Jirani zake wale wasumbufu alikuwa anawaombea toba. Mpendwa, nakupa siri ya kuingia mbinguni. Tunataka mwisho wa siku tuingie mbinguni. Kuingia mbinguni ni hivi. Ufunuo wa Yohana 21:8 unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpendwa, hili ni andiko zuri sana kulitumia kwenye kutubu.
Na ni andiko zuri kwa wale ambao wanafuata program ya kujisomea Biblia, tunawaomba walikariri. Ufunuo wa Yohana 21:8. Watoto wako wakaririshe ili andiko. Hakikisha mtoto wako, tunamwambia kila mzazi tunayemshauri, mtoto wako lazima akariri neno, maandiko angalau matatu kama sio manne matano kwa wiki, kufuatana na umri wake. Utaulizwa na Mungu kuhusu roho yake mama. Utaulizwa na Mungu kuhusu nafsi yake. Utaulizwa, ulimfundisha? Anasumbuliwa na mapepo, anafuatiliwa na maroho ya aina mbalimbali. Unamlinda vipi? Wewe ndio mlezi wake. Unamlinda vipi shetani asimsumbue? Waoga. Kumbe nilishangaa, kumbe uoga ni dhambi. Wakati wa corona Mungu alinifunulia hili neno. Wakati wa corona imepamba moto. Bado nchi za nje tunapambana na corona. Bado watu wanakufa na corona. Waoga. Ina maana ukiwa una uoga, imani yako mbele za Bwana Yesu iko chini. Umesahau uweza na ukuu na mamlaka ya Bwana Yesu. Ndio maana yake uoga. Unaogopa nini? Kuna vita Mungu ambavyo hajavijua inakuja. Kuna vita ambavyo Mungu anajua hawezi kukushindia. Na wasioamini. Hawaamini neno la Mungu. Hawaamini Bwana anavyowaletea neno la Mungu kwa njia mbalimbali. Muogope sana nyinyi ambao mnadharau shuhuda. Wewe shuhuda, uliza Roho Mtakatifu. Atakwambia hii ni ya kweli, hii sio ya kweli. Lakini usiseme siamini. Mnaambiwa tumeambiwa tuvae kitakatifu. Tumeambiwa tuachane na mavitu ya kujivalisha mawigi, marasta, tuachane kuvaa mahereni, tuvae nguo za heshima. Huamini. Huamini neno la Mungu, wewe ni mbishi wa neno la Mungu. Eti mimi dini yetu, dini itakupeleka mbinguni mpendwa. Dhehebu letu mimi nimefundishwa tokea mdogo. Mzazi wako ana mbingu ya kukupeleka, ana jehanamu ya kukuweka. Fungua Biblia, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe. Akufundishe neno la Mungu. Bahati mbaya sana ni kwamba kama umenisikiliza mpaka dakika hii, utakuja kuhukumiwa kwa hii message unayoisikia nimesema hivi. Utakuja kuulizwa. Wasioamini. Yaani hawaamini kwamba Mungu anaweza. Yaani ndio maana unasema unatakiwa tukitubu. Bwana Yesu, nina hofu ya kitu fulani. Nimeambiwa na ugonjwa huu. Nina hofu huu ugonjwa. Naomba unisamee kwa kutokuamini kwangu. Bora utubu basi. Ninaogopa kwamba huyu mume wangu huyu ambavyo anafanya ulevi wake hivi na atakuja kutuacha. Yaani ndio hapo mpendwa, unatakiwa Mungu akukumbatie vizuri sana. Ndio hapo unawaambiaga kina mama, mjaze Yesu moyoni kuliko mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu. Unapoogopa mwanaume atakuacha kwa sababu tunatunza utakatifu, labda mwanaume atakuacha au sijui mwanaume tu anasumbuliwa na makahaba. It's plain and simple. Haijalishi umevaa nini, hujavaa nini, ndio hivyo anasumbuliwa. Ataniletea ugonjwa kwa mfano. Ni kuomba kwa bidii sana. Mjaze Yesu. Mjaze Yesu akusaidie. Kutokuamini, amini anaweza, ataweza kumbadilisha, atakutendea. Mtumishi wa Mungu anakoa kidogo. Wachukizao. Je, wewe ni machukizo? Ni machukizo mbele za Mungu? Ni machukizo kwa watu? Epuka kuwa machukizo, usikwaze watu, usiwaudhi watu. Usiwe mtu wa unatoa ahadi utimizi, usiwe mtu wa hivyo. Unakopesha watu, haurudishi. Unaongea tu ovyo, unaanzisha maneno ya dhuluma, ya husuda, ya umbea kazini, mbele za watu, kwa majirani. Acha. Wauaji, unajua wauaji sio lazima uchukue upanga. Ukimwazia mtu kisasi, yani yule anatamani afe, yule anatamani kimkute kitu kibaya, unatamani kimkute kitu kibaya. Hata kama ni amekufanyia ubaya kiasi gani, una dhambi ya kuua, tubu. Ni dhambi ya kuua, tubu. Tubu. Wengine mnaua huduma kwa maneno. Mimi naogopa sana kuwazungumzia wachungaji. Sizungumzii mchungaji. Mtu akija kwenye inbox ananiuliza, mchungaji wangu amesema hivi na hivi na hivi. Eti wewe unasemaje? Mimi? Siongeze neno. Namwambia mpendwa, nenda kaombe. Mungu atakufunulia. Mimi sina mamlaka ya kusema alichosema mchungaji. Kwa sababu gani? Alipomsemesha Bwana Yesu sikuwepo. Haya, wazinzi. Wazinzi, unaweza ukashiriki uzinzi kwa unavyovaa, Kwa mawazo. Tubu kwa jinsi unavyovaa, sio kwa heshima. Tubu kama zamani ulikuwa unavaa sio heshima. Unavaa suruali vikaptura, achana navyo mpendwa. Kuna mateso special kwa watu wanaovaa vibaya jehanamu. Mapepo yatakutesa, yatakutesa bila kunyamaza. Acha. Achana navyo. Usivae kutamanisha mtu. Usionyeshe maungo yako. Fundisha mabinti zako na watoto wako hilo neno nalokuambia. Usiogope, weka sheria ndani ya nyumba yako. Msaidizi wa kazi, mtu anayekulia kwako. Hapa mbona watu wakienda kufanya kazi kwenye madhehebu, watu wenye imani tofauti wanafunikwa mpaka shingo, vichwa, wanavalishwa nguo ndefu. Sasa sisi Wakristo tunashindwa nini? Uzinzi ni kwa macho tu, kwa kuwaza. Kama umefungwa na dhambi za uchafu, dhambi za ngono, kuna fundisho nilifundisha hilo. Sasa mimi hata nilivyofundisha nisema Mungu, uzuri ni kwamba mimi huwa natii alafu nawaza baadaye. Maanake ningejiuliza kwanza, ningeogopa kufundisha lile somo. Nikilisikizaga siku hizi mimi mwenyewe huwa nasema, Mungu nisamee. Niliweza kupata ujasiri gani wa kufundisha hivi? Lakini kuna watu kweli walikuja inbox ili wafungua. Tunafanya kile kinachoweza. Wachawi, ile najielewesha. Waombee toba wachawi wanaokusumbua. Wewe waombee toba, Mungu atawawakia moto. Waombee toba, waombee waokoke, waombee watubu, alafu uwekea ulinzi kwako. Watakutana na moto. Wenyewe watajiuliza, huyu ana nguvu gani kunishinda mimi? Hivyo. Ehe. Uombe kwa usahihi kuhusu wachawi. Usirushie mtu moto. Wewe waombea toba, ombea nguvu zao zishindwe, chochote kile wanachokurushia kishindwe, chochote wanachokufanyia kishindwe. Na ndugu zako wanaoshiriki ushirikina, waombee toba. Waombee toba kwa bidii. Kwa sababu gani? Wanaleta machukizo familia yenu, inaonekana familia ya wachukizo. Sasa unavotubu unaondoa zile, unajua kuna adhabu katika watu wanaoshiriki ushirikina familia. Kuna laana zinazowafuata, kuna mapepo yanayowafuata, kuna shida zinazowafuata. Sasa usiseme au ni wao. Kama umejua, unajua kabisa umeona hivi, tubu. Na usiwaseme. Wewe tubu, omba. Waabuduo sanamu. Kama unainamia sanamu yoyote ile, kama unatumia kitu chochote kile kuomba, hiyo ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu pia, kitu ambacho unakiweka mbele ya Mungu wako. Unaangalia machati sana kwenye simu, hata kuangalia YouTube muda mwingi, usomi neno. Linganisha, mimi nilipewa changamoto kwamba masaa 2 na dakika 40 niyatumie kwa ajili ya mambo ya Mungu. Sawa. Ina maana kuomba, kusoma neno. Ehe. Hata kutoa somo hivi haihesabiki. Haleluya. Haya. Tuendelee. Kuabudu sanamu, mahereni, mapete. Ni kuabudu sanamu. Kukaa mbele ya TV muda mrefu ni kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu, unaabudu kazi kuliko Mungu sana. Yaani unajali kazi kuliko Mungu, unajali pesa kuliko Mungu, unajali biashara, unamjali mtoto kuliko Mungu. Mtoto wako anaweza kawa ibada ya sanamu. Kwa jinsi gani? Je, anakuzuia kuomba? Anakuzuia kusoma neno? Anakuzuia kufunga? Chunga sana, ogopa. Kuna mama alionywa kwamba kile unachokiweka mbele, mtu unayemweka mbele yako kuliko mimi, nitamuondoa. Kuna mama alionywa hivyo, nitamuondoa kwenye uso wa dunia. Kwa sababu huyo mama kulikuwa kuna kazi Mungu amemuitia aifanye. Mungu alinitumia mimi kumpa huo ujumbe. Nikawa nimemaliza. Kwa sababu mimi sichezi. Sichezi. Nikipewa ujumbe wa mtu nampelekea. Na mimi mwenyewe ni hivyo hivyo. Inaobidi kumweka pembeni na weka pembeni. Kwa sababu hakuna mtu mwenye mbingu ya kunipeleka. Ibada za sanamu. Chochote kile unachokiweka mbele, unachokipa muda mwingi kuliko Mungu wako. Sasa wengine wanakuta nchi za nje wanabidi wafanye kazi mbili mbili, wanatunza familia. Tafuta muda. Tafuta muda. Ina maana ukiwa kazini, mawazo yako yote yaelekee kwa Kristo. Weka kisikio ukiwa unaendesha kwenda kazini, sikiliza neno la Mungu. Kuwa unaomba. Usiku amka omba. Kama uko nchi za nje, kama nchi ya Marekani au Uingereza au nini, unataka maombi ya asubuhi mapema, kuna maombi ya saa 11:30 mpaka saa 12:30, Tunaweza tukakuunganisha. Pendwa, nimezungumzia kwa kirefu sana. Isome vyema na uishughulikie madhabahu yako. Nimekuelezea jinsi ya kuisoma na jinsi ya kuishughulikia. Na hasa katika familia. Bwana Yesu akubariki. Yule ambaye ujumbe huu ulikuwa kwa ajili yake, ninamwombea Bwana Yesu amuonyeshe jinsi ya kutendea kazi ili aweze kuwa mshindi. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru, na mimi nikiendelea kukuombea. Amina. Amina. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukihitaji link ya kushauriwa, link ya kuunganisha kwenye kundi cha Biblia, tumia link hapo chini na Bwana Yesu atakubariki.